Desperation right now. Nataka niambiwe Julie aliuliwa na nani? And what did she do? I know it's hard for me. Huyu ni mtoto wangu wa kwanza.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Hali ya wasiwasi imeanza kushuhudiwa kule jijini Nairobi ambako tayari vijana wa Gen Z wameanza kujitokeza wakitaka haki kwa kifo cha Julie Njoki, mmoja ya vijana wa Gen Z ambaye alikamatwa kwenye maandamano ya Sabasaba ambayo yalitokea sehemu tofauti hapa nchini Kenya. Na baada ya kukamatwa na kupelekwa kule kizuizini, alipitia mateso, akapigwa, akadhulumiwa, akaumizwa, na kabla afikishwe hospitalini tayari hali yake ilikuwa mbaya na akapoteza maisha. Na mara hii watazamaji wangu, ni serikali ndio imeweza kuumia kwa sababu Njoki ni mtoto wa chief. Kando na Njoki, watazamaji wangu, kuna kijana mwingine ambaye ni wa DCI. So unaona watazamaji wangu, vile ambavyo serikali inaendelea kuleta amri na kusema vijana wa Gen Z wapigwe risasi na wauawe, pia hao hao wameanza kuathirika. Na habari ambazo tunazipata sasa hivi kutoka kule NANYUKI, watazamaji wangu, kuanzia hapo jana kumekuwa kukishuhudiwa maandamano ambapo vijana wa Gen Z wamesema enough is enough. Hatutaendelea kukimya wakati wenzetu wanauawa kinyama, wakati wenzetu wanadhulumiwa na kuteswa, wanapigwa kule police station. Serikali haitaki kuwajibika ya kwamba ndio imekuwa ikihusika kwa mauaji kama haya. Mwezi uliopita, watazamaji wangu, tulishuhudia kifo cha Albert Ojwang ambacho kilitokea Central Police Station kule jijini Nairobi. Boniface Kariuki Mwangi akapigwa risasi na ofisa wa polisi kule jijini Nairobi CBD, mchuuzi ambaye hakuwa na makosa, hakuwa amejami na kitu chochote ambacho kilihatarisha maisha ya afisa wa polisi. Hiki ni kifo kingine watazamaji wangu ambacho kimetokea kule NANYUKI Police Station. Julie Njoki amepoteza maisha yake kwa njia za kutatanisha. Licha na kuwa aliomba usaidizi, hakuna mtu yoyote ama hakuna afisa wa polisi yoyote ambaye alionekana kujali. Mambo kama haya tutaendelea kuyashuhudia mpaka lini? Vijana wa Gen Z wamesema enough is enough. Hapo jana watazamaji wangu, maofisa wa polisi walianza kushika doria kule NANYUKI ambako walikita kambi sehemu tofauti, waliokuwa na sare za kazi na wengine ambao walikuwa wamevalia kama civilians. Walikuwa wameanza kuwadhibiti vijana wa Gen Z ambao walikuwa wamefunga barabara kutatiza shughuli za usafiri wakiendelea kudai haki. Ambazo tunazipata kwenye gazeti la The Standard siku ya leo watazamaji wangu, ni huzuni kwa familia ya Njoki. Babake Njoki ana la kusema, yeye ni chief lakini hawezi kuikosoa serikali ambayo anaifanyia kazi kwa sababu anaogopa kupoteza kazi yake. Akiikashfu tu serikali kidogo hivi, basi na yeye kazi yake imeisha. So yeye amebaki bila la kufanya ila tu kunyamaza na aende akampumzishe mtoto wake Julie Njoki kimya kimya. Ni aibu watazamaji wangu kuona ya kwamba afisa wa kutumikia wananchi huyu chief hana sauti tena, kwa sababu akijaribu tu kuzungumza dhidi ya serikali ya William Samoei Ruto ama hii police brutality, pia na yeye huenda akapoteza kazi yake. A public servant in NANYUKI is living proof of the damage police brutality inflicts on the society. Chief Martin Kariuki Rienye, father of Julie Njoki, the latest victim of deadly police violence in custody, is now a broken man, gagged from speaking to the media. He is trapped in a cruel dilemma, standing with the grieving public demanding justice on serving a government whose own officers caused his daughter's death. So watazamaji wangu, sasa hivi nimekuwa nikiwaelezea kwamba wakati sheria kama hizi zinapitishwa zinaweza kumwathiri mtoto yoyote ama Mkenya yoyote, kwa sababu hawa vijana wa Gen Z ambao wanaandamana, kuna baba zao, mama zao ambao wanaitumikia serikali. Wengine ni maofisa wa polisi, wengine unapata ni machief, wengine unapata ni KDF. Kwa hivyo wanaweza kuathirika kwa njia moja ama nyingine kutokana na zile amri ambazo zinatolewa dhidi yao na hii serikali ambayo wazazi wao wanaifanyia kazi. The protest in NANYUKI claimed the Sabasaba protest in NANYUKI claimed the lives of one daughter of a chief and two son of a DCI officer. The daughter of a chief was not even part of the protesters. She was walking home From her dad's office when police pounced on her, clobbered her and locked her up. She succumbed to the injuries sustained from police beating. Her father has been muzzled by the state. If he speaks, anapoteza kazi. The son of a DCI officer was shot from behind as police officers enforced Ruto's shoot to kill decree. As you cheer and enforce the backward policies of the Kenya Kwisha administration, have it at the back of your mind that nobody is immune. So mnaona watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi hapa nchini Kenya, ambapo wananchi wanaendelea kutaka haki, wanaendelea kupinga police brutality, wanaendelea kupinga extrajudicial killings, wanapinga abductions. Hayo ndio mambo ambayo yamekuwa yakitokea hivi karibuni ndani ya utawala wa William Samoei Ruto. Watazamaji, nataka niwapatie fursa kidogo muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa mamake Julie Njoki ambaye ameamua kuingia kwenye maandamano. Hata yeye hataki mchezo, ameamua haki ni lazima ipatikane na ukweli uweze kujulikana ni nani ambaye alihusika kumuua mtoto wake ama kumpiga mtoto wake mpaka akafikia kiwango cha kuiaga dunia. Hebu sikizeni ujumbe wa watazamaji wangu kutoka kwa familia ya Julie Njoki. Lakini kwanza mtazamaji wangu, nakuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
The only person who came in the police station is Bwana DCC na mapolisi wale wakubwa kwa na mawe makubwa wakaniambia I play cool so that we don't take this thing up. What about tomorrow? What about the children tomorrow? Julie amekufa na wengine watafanya nini?
Pole ma'am, but has anyone taken any opportunity to explain to you what exactly happened?
No, I need expression right now. Nataka niambiwe Julie aliuliwa na nani? And what did she do? I know, it's hard for me. Huyu ni mtoto wangu wa kwanza. Yeah, mbegu ya Kariuki ya kwanza ndio hii. Wameua. Na Kariuki ni chief hapa, anamulia mtoto. Even what he is doing as a chief, he should quit from that stupid chief. Ya 30,000.
Yes.
Atoke. Atoke. Why?
Naam, watazamaji, ni habari za kuhuzunisha kuona ya kwamba serikali ambayo inastahili kutulinda ndio inatoa amri dhidi yetu tupigwe risasi, ndio inatoa amri tuvunjwe miguu kwa kupigwa risasi. Ni serikali ambayo inaonekana haitujali kabisa, inataka kutumia nguvu kukabiliana na hawa vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakijitokeza kwenye maandamano. Na cha kusajabisha watazamaji wangu ni kwamba huyu Julie Njoki hata hakuwa kwenye maandamano, yeye alikuwa ametoka kumtembelea babake, na wakati alikuwa anarudi nyumbani akajipata ndani ya wale waandamanaji, na ni hapo aliweza kukamatwa kama mmoja ya vijana wa Gen Z ambao walizua fujo na vurugu na ghasia kwenye hayo maandamano ya Sabasaba. Lakini ile dhuluma ambayo ameweza kuipitia na mateso ni kinyume na matarajio ya Wakenya wengi, kwa sababu kama Mkenya amekosa, anakamatwa, anafikishwa kizuizini, anashtakiwa, anahukumiwa, na hapo sasa ndio hatua kali zinaweza kufanyika dhidi yake. Lakini sasa maofisa wa polisi wamekuwa ni kama wanyama. Kuna police station sasa hivi hapa nchini Kenya, watazamaji wangu, ambazo zimeanza kutumia nguvu zaidi kwa waandamanaji. Unapata wanawapiga, wanaumiza na kuwaua. Haya mambo yatatendeka mpaka lini, watazamaji wangu? Hilo ndio swali kubwa ambalo William Samoei Ruto anastahili kuwajibu wananchi. Ni serikali ambayo ilikuwa imetuahidi mambo kama haya hayatatendeka, lakini mbona yanaendelea kushuhudiwa? William Samoei Ruto amefanya nini ili kulainisha mambo ya usalama wa mwananchi hapa nchini Kenya, hasa wakati wanakamatwa na maofisa wa polisi? Wengine wanasikika wakisema ya kwamba tutawaua mlale kwa friji. So unaona maneno kama hayo yanazidi kuleta utengano zaidi, yanazidi kuleta kuchochea ghasia kati ya vijana wa Gen Z na hawa maofisa wa polisi. Yale matamshi ambayo hawa maofisa wa polisi wanayasema eti wanangoja usiku ufike ndio vijana wa Gen Z wapigwe marisasi, ni matamshi ambayo kabisa yanamaanisha hawa maofisa wa polisi nia yao ni kutaka kutupiga risasi na kutuua wakati tunaingia kwenye maandamano. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hivi vifo viwili vya hawa vijana wa Gen Z wawili, huyu msichana wa chief ambaye ni Julie Njoki na huyu kijana wa huyu afisa wa DCI.
Je, unaona ni hatua gani ambayo inastahili kufanywa na serikali ili kukomesha mambo kama haya? Na ni hatua gani ambayo inastahili kuchukuliwa kwa hawa ambao walihusika kwenye vifo vya hawa vijana wa Gen Z wawili? Kuna kadhaa ambao wamepitia mikononi mwa maofisa wa polisi, lakini hatujakuwa tukipata ripoti kamili ni nini ambacho kilitokea mpaka wakaiaga dunia. Kwa mfano kifo cha Albert, kifo cha Boniface Kariuki. Cha Boniface Kariuki hicho kilikuwa hadharani kabisa, yule ambaye alihusika kumuua. Lakini kifo cha Albert, watazamaji wangu, hapo ndio kuna kizungumkuti, na mpaka siku ya leo haijulikani kabisa ni nani ambaye alihusika kumuua wakati alikuwa chini ya maofisa wa polisi kule Central Police Station jijini Nairobi. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji, na kabla sijatamatisha na kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.